Katika ibada ya kanisa la Ekambuli eneo la Khwisero katika kaunti ya Kakamega, Rais William Ruto aliandamana na viongozi mbalimbali nchini ikiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kuhudhuria ibada husika.
Bwana.
Akizungumza katika ibada hiyo, Rais William Ruto amewaomba Wakenya kuendelea kujisajili kwa bima ya afya ya jamii ya SHA, akidokeza kuwa ni kupitia wananchi kujisajili kwenye mpango huo ndiposa serikali itaweza kupanga rasilimali zilizopo katika sekta hiyo ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya.
Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa.
Rais Ruto amesifia bima hiyo ya afya akidokeza kuwa kupitia bima hiyo mwananchi wa kawaida ana nafasi ya kupata matibabu ya magonjwa sugu ambayo hayakuwa yanafadhiliwa na mfumo wa awali wa matibabu, usemi ulioungwa mkono na Waziri wa Afya Deborah Barasa, akiongeza kuwa amezuru hospitali mbalimbali nchini na kutathmini kuwa mfumo huu mpya ni bora ukilinganishwa na mfumo wa awali.
Faida ya kujisajili, number one, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi.
Wakati huo huo, Rais ameendelea kutetea azma yake ya kuwainua wananchi kupitia miradi mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, akidokeza kuwa kupitia uongozi wake bei ya bidhaa katika sekta hiyo ikiwemo bei ya mbolea na mbegu imepungua na kupea mkulima nafasi mwafaka ya kupata faida zaidi.
Kuna mwongozo mpya kwa mambo ya kilimo ya sukari. Mambo manne ni ya muhimu kwa kilimo ya sukari, wacha niseme. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba we have a new legislation that will underpin our program and our transformation of the sugar industry. Number two ni kuhakikisha kwamba mbolea inafikia wananchi wengi, ndio mapato iongezeke mashambani.
Rais aidha amewarai viongozi wote waliochaguliwa kushirikiana katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na zaidi kuzingatia kuunganisha Wakenya, usemi ulioungwa mkono na viongozi mbalimbali ikiwemo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi.
Mheshimiwa William Ruto ameweka siasa mbali, amekuja pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. He has to reach out to everybody, awalete karibu, tukae pamoja kama taifa.
James Mwangi, Undugu TV.